Kiwanda kwako naona. Kiwanda. Kiwanda. Lakini kiwanda cha nguo. Kiwanda cha nini? Hujawahi kuwa na mawazo ya kiwanda cha nguo? Hujawahi kuwa na mawazo eh? Sasa utakuwa na mawazo. Kuna kitu Mungu anakifungua kwako. Umenisikia? Naona kiwanda, kiwanda. Unaandaa watu, unashona kabisa nguo, ushonaji. Sio kufundisha cherehani, kushona. Kiwanda cha nguo. Hujawahi kuwa na mawazo kwa kiwanda cha nguo cha ushonaji cha nguo? Hujawahi? Unafanya nini?
Tengeneza masweta.
Masweta gani unatengeneza?
Kama hii ulovaa.
Kama wewe unatengeneza? Unatengeneza kama hilo? Aha. Sikia sasa. Unaona nini maana ya kiwanda? Sikia. Sogea hapa dada. Nikuombee kabisa. Provide. Unaweza kalivua samani? Nivue tafadhali. Afu lete hapa. Sikia jamani.
Oh yes, oh yes, oh yes, oh yes.
Nilikuwa nazungumza kama utani, kuna viwanda naviona hapa.
Oh yes.
Hebu angalia. Hii umeshona wewe?
Ndio.
Umetengeneza wewe?
Very talented.
Ah! Hebu angalia. Hichi hapa yeye mwenyewe. Kwa hiyo kuna viwanda hapa, kuna kiwanda cha nguo. Hebu angalia hichi. Sikia, na Mungu anakwenda kukufanikisha. Hatujawahi kuongea chochote kuhusu kiwanda, hatujawahi kuongea kuhusu nguo, hata siku moja.
Hapana.
Watu nilivyoona tu prophetically nimeona kiwanda, kiwanda, viwanda, viwanda, viwanda. Sio kama kuna kwa declaration. Wakati naona pale naona kiwanda cha nguo. Sioni kama ushonaji, sio kuna mafundisho yani hapa wengi. Wanashona sana. Na niwaambia kwa nini naambia basi wewe mwalimu hata kufundisha na wengine. Lakini huyo hapa sijaona ualimu, nimeona kiwanda.
Kiwanda.
Napokea.
Haleluya. Kiwanda. Unaweza kunifundisha na mimi?
Ndio.
Kabisa kabisa. I say na mimi nitajifunza. Haleluya.
Na mfuko pembeni.
Eh?
Na mfuko.
Ina mfuko wa kuweka hela pembeni kabisa. Jamani, hii hebu angalia hii nguo, ameshona mwenyewe. Bora unaweza kuona hii nguo hii. Hivi ukishona hii wewe huwezi kununua wewe. Naenda kushonea huwezi kununua wewe. Haya. Wanafunzi wako wangapi wanaenda shule kutengeneza masweta? Sikaribia.